Maombi ni ufunguo wa uongozi wa Roho Mtakatifu. Inakufanya kutokuwa mtu wa kawaida kama matokeo ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hii ni kwamba maombi ndio ufunguo wa kupata uongozi, ile divine direction, uongozi wa kiungu. Kwa hiyo Mkristo asiyekuwa mwombaji ni Mkristo mzururaji. Mkristo asiyekuwa mwombaji ni Mkristo mzururaji. Kwa mtu yote ambaye haombi, hajitumi kwenye maombi, atazurura sana. Leo utashika hiki, kesho utaacha. Utafanya hiki, kesho unaacha. Sababu uongozi wa kiungu unakuwa haupo kwako. Hesabu 10:33 hadi 34 inasemaje? Wasafiri kutoka kwenye mlima wa Bwana safari ya siku tatu. Make ni mahali ambapo walikuwa kwenye fellowship na Mungu. Kwa walikuwa mahali kwenye maombi na Bwana. Walitoka kwenye mlima wa Mungu. Kwa hiyo uongozi ulikuja kama matokeo ya kimahusiano ambayo kujenga na Bwana. Anasema hivi, basi wakasafiri kutoka, sio wakasafiri kwenda, kutoka. Kwa maana kuna namna walikaa na Bwana mahali mpaka Mungu akawapa uelekeo. Walisafiri kutoka kwenye mlima wa Bwana. Pamoja kuna milima mingi, ila kuna mlima ambao ulikuwa dedicated kwa ajili ya kukutana na Bwana pale. Basi wakasafiri kutoka kwenye mlima wa Bwana safari ya siku tatu, na sanduku la agano la Bwana lilitangulia mbele yao mwendo wa siku tatu, ili kuwatafutia mahali pa kupumzika. Kwa hiyo wao hawakwenda kujitafutia, sanduku liliwatafutia. Kama sanduku liliwatafutia, maana yake lenyewe ndio kweli linawapeleka mahali ambapo watafika, ambapo Mungu amekusudia wafike. Na mahali ambapo Mungu anakupeleka ni mahali ambapo pana kila kitu unachokihitaji kwa ajili ya wewe kuishi kwa nyakati hizo. Ndio maana kwenye Wafalme wa Kwanza sura 18, wakati njaa imeingia Israeli, kipindi cha Eliya, Mungu alimwambia nenda Kerithi, nimemwandaa kunguru akulishe. Kwa Mungu akikupeleka mahali, hakupeleki mahali ndipo anafanya maandalizi ya kuishi. Anaandaa mazingira yote ambayo unayahitaji, ndipo anakupeleka mahali. Ndio maana kitabu cha Mwanzo, kabla Mungu hajakuumba akatuleta duniani, aliandaa kila kitu tunachokihitaji kwa ajili ya maisha yetu. Sisi akatuleta wa mwisho. Kwa ukijikuta Mungu amekupeleka mahali, hakuna haja ya kuwa na stress, kwa sababu kila ninachokihitaji kwa wakati huo kimeshaandaliwa kwanza kabla mimi kuwepo. Alimwambia Eliya, nenda kwenye kijito cha Kerithi, kwa sababu nimemwamuru kunguru akulishe huko. Na kunguru alipewa address kwamba chukua hizi nyama unapeleka Kerithi kwa muda fulani. Kwa hiyo Eliya asingeenda Kerithi akaenda Serepta kwa yule mjane, angekufa, kwa sababu kunguru asingeenda Serepta, angeenda Kerithi. Alimwambia Eliya, nenda Kerithi sababu nimemwamuru kunguru. Nime ni wakati uliopita, hajasema nita. Angesema nitamwamuru ingekuwa ni wakati ujao. Kwa Mungu akufikishi mahali ndio anakuandalia mazingira. Anakuandalia mazingira kwanza ndipo anakupeleka mahali ulipo. Acha stress. Ndio maana ukiamka asubuhi huna chochote, don't bother yourself, just relax. We relax. Wakristo tumekuwa Wakristo hatuna sababu hatusomi neno, hatukai kwenye maombi. Unajua kazi mojawapo ya maombi ni kulipasua neno ndani yako na kutoa kile kilichomo ndani ya neno ili kizaliwe kwenye maisha yako. Kwa ukiwa unasoma neno bila maombi unapata mbegu afu haikuzalii. Yesu alisema chembe ya ngano ikidondoka mahali isipokufa haioti, ila ikifa itazaa matunda mengi sana. Kwa hiyo moyo wa mtu ambao hauna maombi ndani yake, anasemaje? Ni mwamba. Mbegu nyingine ilianguka kwenye mwamba na haikuota. Ukiwa unapiga piga maombi kidogo kidogo itaanguka, lakini sio kwenye udongo mzuri. Biblia inasemaje? Haikwenda ndani sana. Jua lilipowaka ilisinyaa ikakauka, ile ilianguka kwenye udongo mzuri. Moyo ambao umepondeka na kuvunjika mbele za Bwana, na moyo hauwezi kupondeka na kuvunjika nje ya maombi. Maombi kazi nyingine ni kuponda ponda na kuvunja moyo ili uwe tayari kwa ajili ya chochote ambacho Bwana anasema. Na angalia, nyama zilipokata, kijito kilipokauka, Mungu alimwambiaje Eliya? Nenda Serepta, nimemwamuru mjane. Hajasema nimemuomba, ilikuwa ni amri, mjane atake asitake, lazima atamlisha Eliya. Sikiliza, kitu kimojawapo ambacho kama Wakristo tunatakiwa tukitamani na kukitafuta kwa juhudi ni kupata uongozi wa kiungu. Sababu ukipata uongozi wa kiungu na huta struggle. Nasema hivi, basi wakasafiri kutoka penye mlima wa Bwana safari ya siku tatu. Anasema lile sanduku lililotangulia. Sanduku ni uwepo wa Mungu ndani ya roho yako kwa nyakati hizi mpya. Kwa lugha nyingine nakwambia, unapokaa kwenye maombi unaongozwa kutoka ndani ya roho yako, sio kutokea ndani ya kichwa chako. Ubongo wako, akili yako haitakudirect. Sasa kuna ushuhuda wa ndani utakuwa unakupa uelekeo, utakuwa unakupa namna ya kufanya, njia ya kuchukua. Utapata msukumo kutokea ndani, sio kutokea kwenye akili yako au kutokea kwa watu wengine. Na anasema hivi, na wingu la Bwana lilikuwa juu yao mchana hapo waliposafiri kwenda mbele kutoka kambini. Katika Agano la Kale unapokuta wanaongea wingu, wanamaanisha Roho Mtakatifu alikuwepo kama kiongozi wao.
Kwa sanduku la agano lilikuwa linafuata uelekeo wa wingu lilipo. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Kutoka sura 40 inasema wingu lilikuwa likienda kushoto wanaenda kushoto, kulia wanaenda kulia, likisimama wanasimama, likienda mbele wanaenda mbele. Kwa walikuwa hawaendi mpaka wingu limeenda, walikuwa hawachukui hatua mpaka wingu limechukua. Maana Roho Mtakatifu alikuwa ndo anaamua njia sahihi ya kwenda. Na Roho Mtakatifu akikuamulia hakupotezi, anakupa kile ambacho Mungu amekusudia kukupa kwenye nyakati hizo. Kwa hiyo uongozi wa kiungu unakata uhitaji kwa mtu, uongozi wa kiungu unakata stress kwa mtu, na ndio maana ni muhimu sana kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu. Kutoka 40 soma ile 37 38 inasema, na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao zote. Kwa hiyo walikuwa safari zao zote zilikuwa zinategemea wingu kuinuliwa, linapotoka likianza kwenda na wenyewe wanaenda. Anasema bali kama lile wingu halikuinuliwa wakati ule, hawakusafiri hata siku ile lilipoinuliwa tena. Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote. Wingu lilikuwepo likiongoza na lipata uongozi wa kiungu. Wingu ni Roho Mtakatifu alikuwepo anawaongoza. Ilikuwaje mpaka akawa anawaongoza? Ilikuwaje mpaka akawa anawaongoza? Mfano ukiangalia ule mstari wa 20 anasema hivi, akautwaa ule ushuhuda akautia ndani ya sanduku, akaiweka miti ya kuchukulia juu ya sanduku, akakiweka kiti cha rehema juu ya sanduku. Roho Mtakatifu hafanyi kazi mahali ambapo rehema za Mungu hazijatangulia mbele. Na Roho Mtakatifu hafanyi kazi mahali ambapo hakuna neno la Mungu. Anasema akautoa ule ushuhuda akautia ndani yake. Ushuhuda ni neno la Mungu. Anapoongea ushuhuda, zilikuwa ni zile amri 10 ambazo Musa alipewa mlima Sinai, ambapo ni amri ambapo Agano la Kale wakageneralize Biblia wakaita gombo la chuo, ambapo Agano Jipya tunaita Biblia. Alichukua lile neno akalitia ndani ya sanduku, then akapeleka kiti cha rehema. Ndiyo maana kwenye Waibrania 4:16 inasema, basi na tukisogelee kiti cha enzi cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Roho Mtakatifu anatenda kazi pale ambapo rehema za Mungu zimetangulia, sababu rehema za Mungu zikitangulia, neema Mungu inaachiliwa. Neema ya Mungu ni msaada wa kimungu wa kukustahilisha kupokea ambacho hakustahili kupokea, wa kukustahilisha kupata ambacho hakustahili kupata, wa kukustahilisha kuwa vile ambavyo hakutakiwa kuwa, kwa vigezo usingekuwa, lakini inakustahilisha. Lakini ili upate hiyo neema kukustahilisha, rehema za Mungu zinazofungulia mlango. Anasema tusogelee kiti cha enzi cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema. Kwa unapewa rehema ili upate neema. Hajasema ili tupate rehema na tupewe neema. Anasema ili tupewe rehema na kupata neema. Kwa rehema inakusaidia kupata. Kwa rehema unapewa na Mungu ili kukupa kama kadi ya kufanya uchukulie neema zake. Anasema ili tupewe rehema na kupata neema. Kwa hakuna mtu ambaye akapata neema ya Mungu bila kupewa rehema za Mungu. Kwa rehema ya Mungu unapewa, unastahilishwa, unasameheshwa, unahurumiwa. Rehema za Mungu zinasimama na kufunika mapungufu ulionayo ili kukufanya kama vile unastahili. Ili nini? Ili neema Mungu ingie kazini kutenda kazi upande wako. Kwa hiyo ndio maana kiti cha enzi cha rehema kilikuwepo. Ili nini? Ili wastahilishwe kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ili nini? Ili uwepo wa Mungu uwepo, kwa sababu uwepo wa Mungu usingekuwa kwao bila rehema za Mungu kuwepo. Sababu Roho Mtakatifu hawezi kuwepo mahali ambapo hapajatakaswa. Na katika Agano la Kale walikuwa hawasamehewi dhambi, dhambi zinafunikwa. Sababu Biblia inasema kwamba damu ya mafahali haina uwezo wa kuondoa dhambi, ilikuwa inafunika dhambi zao, ila walikuwa hawaondolewi dhambi. Kwa rehema za Mungu zilikuwa zinatangulia mbele yake, lazima ziwepo. Na rehema za Mungu unazipata wapi? Kwenye maombi. Anasema basi na tukisogelea kiti cha enzi cha neema kwa ujasiri. Kwa Mungu amekaa kwenye kiti chake cha neema, lakini ili aachilie hizo neema lazima rehema zitangulie. Na nini? Unaenda kwenye kiti chake kwa njia ya maombi. Unapokaa kwenye maombi, unaomba Mungu ili rehema zake zitende kazi upande wako na kukufungulia mlango ili kiti chake cha neema kiachilie neema kwenye maisha yako, akukutengenezea mazingira ya kupata unachotakiwa kupata, ustahilishwe, upewe kibali, uwe vile ambavyo Mungu anataka uwe. Na anasema pia mstari wa 24, kisha akakitia kinara cha taa ndani ya hema ya kukutania, kuikabili ile meza upande wa maskani ulioelekea kusini. Akakitia kinara cha taa ndani yake. Ndani ya moyo wako taa haitakiwi kuzimika, ni agizo la Mungu, na namna pekee ya kuendelea kuifanya inawaka, neno, kusifu na kumwabudu Mungu na maombi.